Another day, another interesting feature as we go on with this interesting journey series that we are on potato farming in Kenya, and we've come all the way to Nyandarua, a place where potatoes are commonly called cash crop ya Nyandarua ni mawaru, as Kaveve Kazoze told you, so I know I have the Gen Z attention. And what you found me doing is I'm trying to harvest, I'm trying to find some potatoes, but because I'm not an expert, I know I'm not doing it correctly. So how about we go meet our farmer who's going to show us how to go about harvesting of potatoes. Come along with me. Let us meet our incredible farmer of the day.
Nĩ kwega mũno.
Ndio hiyo nimekuja leo huku unifundishe kuharvest waru.
Ĩ. Ehe.
Mi nimeharvest peke yangu wakaka moja, lakini nataka unifundishe kuifanya kama expert, si ndio?
Ehe. Na harvest nikiwa na bucket. Wewe umekuja na yako?
Sina yangu.
Si uende ile ingine.
Niende bucket?
Endea bucket. Sasa si unashika unajua kushika homa. Sisi tunashiba na homa na unaangalia vizuri usikate ama usidunge. Sasa tunashiba hivi naweka kwa bucket.
Na hiyo ni baada ya?
Iko na 120 days tangu nipande.
Right.
Sasa unafanya hivi, hata gari kuna shida kidogo kwa sababu ya matope.
Na sasa ndo nisichimbe kabisa hadi nitoe, sababu unaona kama hii imeoza.
Hii imeoza. Imeoza kwa sababu ya maji. Maji ni mingi sana.
Hii wakati ya mvua. Unaona hata sasa kunanyesha.
Sinaona. Sinaona sasa imeoza. Sasa hiyo ndio shida moja tuko naye. Sijui kama utaweza kushika hii matope, utazoea.
Nitazoea, mam, nishazoea. Mimi ni mkulima, usinione hivi.
Sasa
Ndo sasa nikitaka kuchimba vizuri ndo nihakikishe nisidunge, nisiharibu viazi.
Unafanya hivi, unakaa katikati ya line.
Unachimba aje?
Hii ndio line. Sasa unaanzia hapa. Si unaona hii viazi ndio hii. Unashiba bali na unadunga hivi.
Unakuja sasa unaanza kutoa.
Unaanza kutoa.
Sasa unaona kama haka. Hii ni ndogo.
Hiyo ni dogo.
So hii itaenda kama seed.
Hii si seed, hii ni ya kutupa, hii tutapea ng'ombe. Hii ni kidogo sana. Hii si seed.
Oh.
Mashida ni kuhusu mvua ilikuwa mingi sana wakati wa kupanda.
Ooh. Okay. All right. So kama kuna mvua mingi inakuwa ngumu sana kwa viazi kumea vizuri. All right. So acha ni
Unajua hii na hii mchanga ikishikana hivi inashika viazi ama mbegu. Inakosa, inashindwa na kupeleka mizizi.
All right.
Hiyo ndio shida moja ya mvua. Sasa wewe jaribu
Wacha na mimi nijaribu tuone. Sasa umesema line.
line.
All right. Ukikuja hapa kidogo kidogo.
Kidogo kidogo. Usikube, usiingie ndani sana. Umedunga.
Nimedunga.
Si ndio ndio hiyo.
Woo! Guy. Ndio na nimedunga.
Umedunga.
Mama, nifundishe ndo nijue sasa kufanya vizuri.
Umedunga, unashikilia hapa bali kidogo. Hata mimi nimedunga.
Pia wewe umedunga.
Unajua ni kwa sababu ya hii manyasi.
Kwa hivyo basi ku harvest ikiwa hivi inakuwa changamoto kubwa kwa wakulima.
Inakuwa changamoto kwa wakulima kwa sababu ya hii manyasi na matope. Huwezi ona vizuri pahali hiyo viazi imeweka na imepeleka bali.
Na kama tungekuwa tutumie teknolojia ambayo inaweza saidia wakulima wasipitie shida kama hii, inaweza kuwa nini inaweza kuwa mzuri sana wakati wa kuharvest?
Unajua hii ni shida tu ya climate change kwa sababu tuli time ya wakati wa kupanda. Sisi mwezi wa kwanza January na wa pili hatukuangi na mvua. Sasa mvua ilitukuta tukiwa tayari tumepanda.
All right.
Hiyo ndio shida. Lakini si unaona tulipanda mwezi wa January na mwezi wa January kulikuwa na mvua, mwezi wa pili, mwezi wa tatu mpaka leo. Sasa ilikuwa na changamoto mingi sana.
All right.
Sasa ni hiyo climate change ndio inatuletea hii shida.
So mi nataka tena nijaribu kuharvest mpaka nijue vizuri. Na wakati nafanya hivyo, pengine unaweza niongelesha kuhusu wakati uko na viazi yako kwa shamba kama hapa, magonjwa gani inawasumbua sana?
Tuko na magonjwa ya viazi, hizi tunaita nematode na mchanga. Kama hii shamba yangu ni kulizi, si yangu, ni kulizi.
All right. Na wakati una lease mahali kama hapa, eka moja ni kama pesa ngapi?
20,000 per year.
20,000 in one acre.
Ni 1 acre.
Oh, in a year.
Ya year, 1 year.
All right, so
Magonjwa ndio hiyo, nematode ndio inatusumbua sana.
Na we pia umeweza, umejaribu.
Nimeweza. Sita nini? Kwa hivyo lazima ukuwe careful usidunge.
Dadunga
Alright.
ukuwe very serious.
So hizo nematode zikiwapata ni nini ingine?
Hiyo nematode na ugonjwa ingine ya inakuanga kwa mchanga. Kama hii tuseme hii mchanga yangu si kupimiwa kwa sababu kulikuwa na shida ya pesa ya kupima shamba na si yako.
Alright. Alright.
Na hii kulisi saba mwenyewe akiona umetoa viazi mingi anaweza sikia wivu tena anakuitisha kabla ya miaka hii iishe.
Ah. Oh. Iishe. Hiyo ni kitu inafanyika huko. Sasa ndo uweze kuharvest kwa shamba kama hii eka moja na tunatumia hii tu kuchimba na hii inaweza kuchukua kama muda mgani?
Kuharvest utaongeza watu wengi. Kwa one acre tunatumia 16 watu, people.
Alright. People. Na per person tunalipa ngapi?
400.
400. So tukifanya 400 times 16, 6400 ndo ulipe laborers hapo.
6,400. Yes.
Unatumia 16 people na wanamaliza in one day.
Wanaweza maliza ikiwa weather iko sawa.
Aha. Alright. Na saa zile una harvest na umefanya hii makosa umedunga, hiyo viazi yako itaharibika?
Hiyo imeharibika tayari. Huwezi enda kwa market.
Na wewe kama mkulima wa viazi, ulianza na hii variety ya Maki ama ulikuwa unafanya variety ingine kwanza?
Nilitoka mbali kwa sababu mbeleni tulikuwa tunalima mishiri, tukakosa soko. Tukaingia kwa hii inaitwa shangi. Naye shangi ni mzuri lakini haina mazao mingi kama makis. Nikahamia makisi.
Right.
Na makisi iko na long duration ya kumea mbegu. Inakaanga 3, sasa nikiharvest hii mbegu yake inakaa kama 3 months ili itoke ikuwe ready to plant.
Alright. Alright.
Lakini shangi unaweza funa leo hii mwezi wa 5, the next month unapanda. Saa mbegu inaharibika haraka.
Ah, haraka. So the dormancy period ya Makis ni refu kidogo.
Ni ndefu kidogo. Na hata pia nini viazi yake unaweza weka hata miezi 5 kwa store.
Alright. Right. Na soko iko aje?
Ugojee bei.
Na soko yake ya Maki iko na demand?
Iko na demand sana sana hii hoteli kubwa kubwa. Unaona haina ile masimo masimo.
Yes.
Kusonga viazi hii iko sawa ukisonga.
Right. Na wakati mzuri wa kufanya harvesting, kwa sababu unaambiwanga kuna mimea ingine unaambiwa fanya harvesting asubuhi, kukiwa na jua usi harvest. Kwa viazi unaweza harvest wakati wote wa siku, ama pia iko na ile wakati ambayo iko more preferred kufanya harvesting?
Harvest inakuanga shida kwa sababu tunaona kama sasa kuna nyesha, hiyo ni shida ingine. Hii viazi ikinyesheo inaoza. Sasa tunakujaga na polythene yenye tumeshiba, sasa tunafunika hiyo na tukasimamisha hiyo kazi. Sasa tukisimamisha hapo, wewe utakuwa na hasara.
Alright.
Mvua ikinyesha saa 5, lazima ulipe hawa watu na uwape chai na keki.
Hata kama hawajamaliza siku.
Hata kaja wanasema hiyo ni ya Mungu na mtu alitoka kwake umupe kwa
Akakuja kazi. Ah. Kwa hivyo unaweza pata wakati huu wa harvesting kama sahii na hii mvua itachukua siku mingi, kwa hivyo wewe mkulima unaenda hasara, unalipa mtu kila siku.
hasara kila siku.
Alright. Sasa tukimalizia hii conversation, pengine utuambie tukiongelelea kuhusu kupatia wakulima wa viazi support. Kama serikali ingeingililia kati isaidie wakulima wa viazi ndio pia nyinyi mambo yenu ikuwe sawa, hata wakati wa shida kama hii ya climate change, hiyo support inaweza kaa aje kwa mkulima kama wewe?
Kati tuko na hiyo bei mzuri ama weather ikiwa mzuri, tukitafutia pahali pa kuuza viazi kama export, tukue tuna export hii viazi yetu kwa sababu tunalima clean seed. Clean, it is very clean.
Clean. Aha. Kuna mtu sasa anauliza hiyo clean ni gani? Kwani kuna ingine dirty? So tuambie clean.
Na
Ukisema tunalima clean seed, tuelezee hiyo clean ni gani?
hii mbegu yangu imetoka kwa factory direct, na nikiitoa sitarudisha tena. Wanasemanga hivyo, uende ingine.
Oh, so huwezi rudi uanze kupanda hii. Lazima uende tena uchukue another certified seed.
Ni certified seed. Hiyo ndio uzuri ya Makis.
Right.
Na hajakubali mimi nishibe niuzie mtu mwingine. Hiyo wanasemanga si yao.
Right.
Lazima uende huko na ununue huko. Sasa tunakuanga na challenge ya mbegu na pesa. Sasa unaona, sasa nilikuwa nangojea nitauza bei mzuri, situmii gharama mingi ya kushimba na nini. Sasa niliona nilikuwa na changamoto ya kupiga dawa kwa sababu ya mvua. Pia kubeba hii mizigo kupeleka kwa barabara, barabara ni shida.
Hakuna gari inaweza ingia Na hii mvua.
Na hii mvua. Right.
So lazima utafute tractor.
Hiyo ni pesa.
Tena ni pesa na ni saidi yangu. Kwa sababu sasa nikikosa kutoa sitaendelea kuoza.
Ukweli.
Hiyo tuko na mashida wakati wa mvua, barabara ni mbaya, tractor lazima ingilie hapo ipelekwe kwa town ili tupate mtu wa kuuzia ama ifike kwetu kwa store.
Right.
Na wakati kama huu kupeleka kwetu kwa store pia kuko na shida. Ukishiba viazi iko na maji inaendelea kuoza hata ikiwa kwa store.
Alright.
Hiyo ni shida.
Okay. Na sasa mchanga ikiwa hivi, unaona mama venye kumenyesha, nikianza kuharvest venye tumechimba na nikapata tuba yangu hapa. Nini nafaa kufanya nihakikishe sijaacha tuba ingine hapo, kwa sababu unaweza chimba hivi uchukue tuwili tutatu dhanie ni hivyo, kumbe kuna ingine nimeacha huko ndani.
Obvious.
Unafaa kufanya aje ndo uhakikishe waste natoa kila kitu?
Unajua uko na watu wengi, lazima hiyo kitu inakuanga. Kuna wengine wanashiba haraka, wanawasha kwa mchanga. So tutarudi mara ingine, utaweka watu wengine sasa wa prepare nini shamba.
Right.
Wakati wa kuprepare ndio tutakuta hiyo viazi.
Yenye ilisahaulika. Kwa hivyo ni kitu ambaye inafanyika. Right.
Inafanyika.
Na kwa ule mtu mwenye hatumii hii kufanya harvesting, kuna option gani ingine yenye mkulima anaweza tumia kama achimbi na hii?
For now hatuna ingine.
Nyinyi mnatumia hii.
Tunatumia tu hiyo.
Right. Lakini huoni kama kuna umuhimu wa kwanza at least hata county iangalie teknolojia ya kisasa ya kufanya harvesting, kwa sababu mashini iko. Kuna wale ambao wamefika mbele kidogo wanatumia mashini ya kuharvest na inasaidia ku avoid mistakes kama hizi. Hizi ni vitu ambavyo mngependa kufanyiwa kama wakulima hapa.
Hata hapo kuko, lakini iko bali iko Kalau na wanasemaga wanataka shamba kubwa.
Na hiyo big farm kwao, yes, unajua ni relatives. So wakisema big farm inamaanisha wanaanzia ekari ngapi?
10 acres.
From 10.
Yes.
So hapo ndo wanaweza kuja kukusaidia alafu ulipe.
Ulipe.
Kwa hivyo wakulima wadogo wanaumia kidogo.
Wanaumia sana. Si kidogo, ni sana.
Wanaumia. Ni sana.
Si unasikia kuanzia saba ni kulisi.
Yes, shamba ni ya Tena ndio hiyo labor, Madawa, soko ndio hiyo, Barabara ndio hiyo, Weather ndio hiyo.
Ni ya kulisi. Ndio hiyo labor. Madawa. Ndio soko ndio. Weather ndio hiyo.
Hatupati produce mzuri sababu ya floods.
Yes.
Kwa hivyo sasa mkulima anaumia kidogo.
Sana.
Alright. Lakini hata kama unaumia, ndio tunajaribu sana hata kwa hii kipindi yetu ya Kenya's Gold kuzungumza na serikali na watu ambao wako katika uwezo wa kusaidia masuala ya ukulima. Bado hata na hiyo changamoto wewe umekwamia hapa kwa viazi kwa sababu umeifanya muda mrefu kutoka Shangi, sasa yuko Makize. Kwa hivyo kuna advantages na benefits umepata kwa hii mambo. Unaweza tuambia umenufaikaje kutokana na ukuzaji wa viazi?
Ukuaji wa viazi, mkiwa na muungano wa watu kama cooperative, iko rahisi sana kwa sababu tunakuanga na bargaining power. Tukiuza viazi zetu ndio tumeungana cooperative kwa sababu ni Mwendi Kulima.
Inaitwaje?
Mwendi Kulima Cooperative. Sasa nikiwa peke yangu sana hii viazi haikuwa imeingia kwa soko. Wanakuja wanajua iko na bei kali, lakini wanakununulia bei rahisi. Kwa maana si mingi, lakini sasa imeingia kwa soko.
Right.
Sasa wanaijua. Lakini ukiuza peke yako wanakataa.
Alright.
Sasa tunakuanga na hiyo changamoto.
Lakini wewe umenufaikaje?
Nimefaidika. Kwanza tujue nilipanda hii mbegu moja. Mimi nilipanda moja. Na kwa moja natoa kama 20.
Oh, hii variety ya Makisi.
Yei Makisi tunapandaga mbegu moja.
Moja.
Na ukishimba ile unatoa more than 10 ama 20.
20.
Hapo.
Na nikipanda Shangi moja naweza toa ngapi?
Iko hapo hapo tu.
Pia hiyo unaweza pata 10. Aha.
Sasa unaona lazima utauza.
Yes.
Utauza kenye ulinunua itakubakia na uuze.
Uuze. Kwa hivyo kuna
Shida ni matumizi. Matumizi iko juu.
Alright. Okay. Lakini kuna faida kwa sababu Si ndio?
Kuna faida, kuna faida.
Na nikishamaliza ku harvest, nafanya nini na shamba yangu? Nakuja tena naanza kupanda immediately ama kuna process nafaa kufuatilia after harvesting?
After harvesting kuna hiyo process. Utarudi tena kwa mchanga utayarishe. Utarudisha watu wakuje wa prepare shamba. Na wenye walishiba, kuna wengine wanafunika, hawakulima vizuri. Na hii mbegu lazima utoe kama ile, hata ile kadogo. Ile kadogo yake lazima uitoe.
Hiyo mbegu ikue ili ukileta ingine isiharibu na hii na isikuwe kama iko na ugonjwa.
Ingine. Kwa hivyo kama ukileta ingine na hujatoa vizuri, shamba yako itaumia.
Itaumia.
When I'm coming to harvest, ndo nijue kweli shamba yangu it's ready for harvesting. Kuna venye maua yake inafaa kuwa inakaa. Inafaa kukaaje? Hebu tuoneshe example hapa.
Tuseme si mmea inakuanga na green. Tuseme kama hii si ilitoka green. Na hii hata haijakoma vizuri, imeharakishwa na baridi. Ndio hii ikamwagika.
Kwa hivyo hii imeharibika.
Tayari hii matawi yake imeharibika, inafaa ikuwe green, lakini imeharakishwa na baridi.
Alright.
Sasa sinatoanga maua na inakaa
Hiyo maua inafaa kukaaje ndo ujue saa hii ni saa ya kuharvest iko sawa?
sasa maua lazima itoe maua na iangushe.
Right.
Ukiona sasa imejiangusha yeye yenyewe, maua imeanguka, na si utaona sasa iko ready.
Sawa.
Na unajua wakati ulipanda na wakati wa kuvuna.
Oh, so 120 na maua ijiangushe.
Lazima imalize 120 days.
Sasa tumeelewa sana kuhusu harvesting.
Yes.
Asante sana, na pia tumeelewa changamoto yenye wakulima hapo wanapitia, si ndio?
Thank you.
Thank you so much, ma'am.
Thank you too.
Tusalimiane na hii matope ama iko tu sawa?
Hakuna shida, hii ndio tunakula.
All right, there you have it right here at Kenya's Gold.
Hakuna shida.
We are in the farm, and as we have been speaking and talking all day, every day, it's during the very heavy rainy seasons, and you can see it. And it's such a big challenge to our farmers, as Mom Faith has explained to us. But we are working so hard to make sure that the plight of these farmers are heard and efforts are being put in place to help them, like at least having modern day technology to help when it comes to harvesting. Keep watching Kenya's Gold, where we listen to our farmers and we work towards reaching solutions to our farmers' problems.